Mimi naitwa Ridhiwani Hassan Said Kilala, ni mwenyekiti wa wilaya ya Kilombero na ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa na ni mwenyekiti wa kamati iliyokwenda kwa msajili wa vyama vya siasa kupeleka malalamiko ya kubakwa mkutano wetu na Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye iliyoleta maamuzi ya kupata haki wajumbe wa mkutano mkuu 300 tuliojiandikisha, waliosaini ni wajumbe 227, ambaye aliyotolea maamuzi msajili wa vyama vya siasa kwamba ni kweli mkutano ulikuwa sio wa halali, uliburuzwa, ulikuwa nje ya katiba yetu ya chama cha wananchi CUF, kwa sababu haikufuatwa ibara ya 117 kwamba ule mkutano maalum ulikuwa sio wa uchaguzi, ni mkutano wa kusomewa barua ya kujiuzuru mwenyekiti. Kwa hiyo mheshimiwa, mkutano wetu ulivurugika, sisi tukaenda kwa msajili wa vyama vya siasa. Tulipofika kule tukapeleka barua yetu ya malalamiko wale wajumbe ambao tuliojiandikisha, lakini tulichokosa kwamba wengine kutokana na haraka wengine walisaini ni 200 na 227 ambao wengine hawakusaini. Kwa hiyo tulipewa maamuzi yalipotoka baada ya mahojiano sisi na Maalim Seif juu ya uendeshaji ule mkutano, sisi tukapata haki wajumbe wa mkutano mkuu kwamba kweli ule mkutano ulibakwa, haikufuatwa katiba ya chama cha wananchi CUF, kwa sababu ibara inasema mwenyekiti anaweza akajiuzuru na barua yake itapelekwa katika chombo kilichomchagua, na chombo kilichomchagua ni sisi wajumbe wa mkutano mkuu. Tuijadili, ima tukubali ima tukatae. Lakini mheshimiwa alikuja na udikteta, usultani pale ulikopo huko mwingi, kwamba yeye anataka tuingie kwenye uchaguzi kabla tujaijadili barua na tukajua sababu iliyomtoa mwenyekiti. Kwa hiyo iliyosababisha mkutano wetu kuvurugika na hukufanyika uchaguzi. Tukapeleka malalamiko na malalamiko tukapata majibu, tukashinda wajumbe wa mkutano mkuu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ile nilienda kwa msajili wa vyama vya siasa, nililetewa barua ya kuitwa na msajili, kupewa barua ya ushindi kwamba tuko sahihi na wanachama wamtambue Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ndio mwenyekiti wa taifa.
Naam, sasa hapo ndo napopataka ambapo ni pazuri zaidi, ambapo hata Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi wanahitaji pia kufahamu. Profesa Lipumba alikuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Watu wote wanalifahamu pia hilo. Lakini wakati tuko kwenye uchaguzi mkuu aliamua kujiuzuru, unaona, na bila kuzungumza kwamba amejiuzuru kwa sababu gani, unaona. Lakini baadaye, baada ya uchaguzi kuisha, Profesa Lipumba akaonekana tena anarudi kwenye chama cha wananchi CUF. Na nyinyi ni watu ambao mnamsapoti Profesa Lipumba. Kipi ambacho kilimtoa kabisa kwamba akaamua kujiuzuru kutoka kwenye wadhifa wake ambao alikuwa nao na leo akaamua kurudi tena? Na hili ndo swali ambalo linawauliza watu wengi, watu wengi linawaumiza kichwa. Kwa nini profesa alijitoa na leo akaamua kurudi na nyinyi mkaamua pia kumpokea na kumsapoti?
Mheshimiwa mwandishi wa habari, nataka nikwambie katika wimbi lile, kwa vyovyote mtu yoyote aliyokwenda shule lazima alipishe. Na mimi miongoni ni mtu ambaye nilisio support Ukawa hadharani. Mimi nilikuwa si muumini wa Ukawa kama ni mwenyekiti wa Kilombero. Sasa huwezi kwamba kama chama kimoja kinaweza kubadili katiba kwa masilahi ya mtu mmoja, hiko chama ni hatari kwa taifa hili. Katiba ya Chadema inaonekanika mtu ili awe kiongozi ndani ya chama lazima akae ajadiliwe kwa muda wa miezi 6. Lakini cha ajabu kwamba Chadema wameamua kuibadili katiba kwa masilahi ya mtu mmoja. Mimi ni miongoni niliyompigia mwenyekiti kwamba tusiingie katika janga hili, kwa sababu huyu anayemleta ni fisadi, ambayo mkutano wa Mwembe Yanga walimjadili katika mafisadi. Mheshimiwa Wilbrod Slaa aliwatangaza mafisadi 11. Gogo lenyewe la ufisadi alikuwepo Mheshimiwa Lowassa, ambao kina Tundu Lissu waliwaaminisha Watanzania. Kwa sababu iliyomfanya profesa tukamwambia kaa pembeni, kwa sababu usiharibu taaluma yako. Lakini sisi kama wenye viti wa wilaya na wajumbe wa mkutano mkuu tukasema hatuwezi, sisi tutakuwa tuko humo humo. Tukabakia kwenye siasa tukifanya kazi kiugumu, lakini sisi hatukumsupport. Kama Kilombero sikumsupport Lowassa. Sasa nilimjua Lowassa ni fisadi. Na sababu ya kurudi hii ni taasisi, Ukawa sio chama. Kilichomuondoa kumkataa kumuuza fisadi. Sasa tumemfuata wanachama, sisi ndio tuliomchagua, kwa maana madhara ya ufisadi wameyaona. Sasa njoo tukijenge chama. Na hizi process tulizifanya, tulimwambia mpaka katibu mkuu. Kwenye baraza walimshauri katibu mkuu, Lakini kilichofanyika hapa, waheshimiwa waandishi wa habari, nataka niwaambieni kwamba ni watu Seif alipomwona profesa yuko nje, kumbe yeye alishafanya mkataba wa kukiuza chama. Hilo ndio nalo tutafuna, kwamba yeye alishamuuzia chama, Lowassa alishamwaminisha kwamba huku bana kuna wajinga mtupu, lakini kuiuza yeye alikuwa anaiuza Tanganyika, kuiuza Zanzibar, kwamba wanachama wa CUF wa bara anatuuza kutupeleka Chadema, bila kujali kwamba wanachama hao wa bara hao wamekijenga chama kwa kuuza ndizi, kutupeleka katika mikono ya mafisadi. Hilo sisi kama Watanganyika tukaona tukatae. Tumekataa kabisa. Ndio tukamwambia kwamba lazima ibara ya 117 ya chama chetu ifanye kazi. Alipokataa ibara hiyo ya 117 kufanya kazi, tukamwambia huu mkutano huwezi kuendesha. Huwezi kutupeleka huko unakotaka kutupeleka. Mkutano wetu ulivurugika Agosti 21, 2016. Ulipovurugika ndio tulifanya maamuzi, kwa sababu action ya vyama hivi vyote vimesajiliwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapi tukimbilie? Tukaona tukimbilie sisi twende kwa msajili wa vyama vya siasa. Hakwenda kwa msajili wa vyama vya siasa, hakwenda profesa. Kwanza mjue hilo. Kuna waandishi wa habari ambao wanapotesha habari kwamba profesa ameenda kushtaki. No. Profesa kapeleka barua yake ya kufukuzwa wanachama baada ya kikao cha ufisadi kilichofanyika Zanzibar, kwamba wamemfukuza wanachama Grena Zakaya, Profesa Ibrahim Lipumba, Maftaha. Akaona sasa kumbe hawa wanataka kunifukuza kwenye chama. Akaona yeye aipeleke, asema hapana, nimeandika barua hiyo kwamba wananifukuza kinyume cha mimi ndio mwenyekiti, nilishaandika barua yangu ya kutengua maamuzi yangu ya kujiuzuru. Na katiba yetu hakuna sehemu ili block kwamba huruhusiwi kurudi. Sasa nataka niwaambie waandishi wa habari, hivi kiongozi kama huyu Maalim Seif anashindwa kwanza kuiheshimu katiba ya chama chake ambayo ameitengeneza kwa mikono yake, hivi anaweza akaheshimu akawaheshimu wananchi? Kwa hilo ndilo swala la kujiuliza. Kwa hiyo profesa kutoka kwake wala kusiwasumbueni. Yoyote mwenye akili timamu ubongo wake yeye hauna matope. Yaani kuna mwanafalsafa mmoja anasema kuna binadamu wengine yaliwafaa kukaa mafuvu, yalikuwa yanawatosha. Ama kama mtu mwenye ubongo lazima ujifikirie tunachoshindania ni nini. Sisi ndio tuliosema Lowassa fisadi. Kuna watu wanatengeneza hoja, amerudi vipi? Mbona profesa alimpokea Lowassa? Hakumpokea kumpa uraisi, kujiunga na chama. Amempokea aje ajiunge na chama, atuletee, akae pembeni. Sasa mtu kajiunga na chama, wenzetu walituamua kukifanya kumuingiza katika madaraka makubwa kabisa, tena kinyume cha demokrasia. CCM walikuwa na watu 41, wamewachuja kuangalia uwezo wao. Sisi tumeshindwaje? Vyama vyetu tulivyoviunga viko vinne, tumeshindwaje sisi tuwachunguze wagombea wetu uwezo wao kufikiri?
Kuna tetesi au mazungumzo ambayo watu wanazungumza na wadau mbalimbali wa kisiasa, wanasema kwamba profesa anatumika kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tunataka wewe hutuhakikishie, kwa sababu wewe unaujua mgogoro mzima wa chama cha wananchi CUF ulipoanzia mpaka hapa ulipofikia, na wewe ni mfuasi wa Profesa Lipumba, upande wa Profesa Lipumba, it means kwamba unamkubali Profesa Lipumba. Kwa hiyo tunataka utuhakikishie, je, hili lina ukweli gani? Je, anatumika Profesa Lipumba?
Kwanza niseme mimi ni mfuasi wa katiba, si mfuasi wa Profesa Lipumba.
Okay.
Mfuasi wa katiba yule ambaye anaheshimu katiba. Maana niliingia 92 ndani ya CUF kwa ridhaa yangu, sikulazimishwa na mtu. Kwa hiyo mimi ni mfuasi wa katiba, napenda kuisimamia katiba. Na niseme wanaizungumza. Kwanza mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Jini hili la Chadema limetengenezwa na CCM. Jini hili kwanza lilikuwa linahitaji damu ya kuku. Kwa sababu CCM hawana ugomvi na Chadema, CCM wana ugomvi na CUF. Kwa sababu CUF sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumesheheni moja kwa moja kwa 75%. Kwa hiyo kasoro ni bara. Sasa wakatafuta mbinu kwamba itakuwaje ili tuweze na hawa huku kuja kuibomoa, wakaibusti Chadema.
Walivyoibusti Chadema kwamba ikawa sasa ikafikia mwaka 2015 ikatoka kwenye kuomba damu ya kuku, sasa ikaomba damu ya mtu. CCM ndio ikageuka. Ndio wanakuja hapo kugundua. Napoongea mfano huu nataka niwaambieni. Hivi kuna fisadi yoyote wa Chama cha Mapinduzi amekuja CUF au TLP? Hakuna. Mafisadi wote wakitoka CCM wanakimbia Chadema, wanakimbilia Chadema. Ndicho chama chao. Kimetengenezwa ili kuja kukiua chama cha CUF. Sisi tunaifahamu CUF vizuri. Tukasema hakituiko hapo, hakiwezekani. Ndio maana tunainusuru CUF kukitoa katika mdomo wa ufisadi. Tukimsema Sumaye hivi, Magufuli namkaribisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajaribu kufanya ziara wilaya ya Kilombero. Kiwanda kile pale akakiangalia. Kiwanda kile cha Kilombero kile. Akaenda kuangalia mikataba ile pale Kilombero, atamjua Sumaye ni nani. Ndio maana watu wa Kilombero hawawezi wakamsapoti Sumaye. Walipoingia tu, ndio maana hata kura zao wanasema wameibiwa. Hawakuibiwa Chadema. Mimi nataka niwaambie ni kwamba kuna watu wanajitambua, wale watu waliotanguliza pale mbele ni mafisadi. Watu wanajiuliza sasa, kumbe hao ndio malengo yao, ndio yalikuwa ndio haya. Ndio maana tumeshindwa kuwapa dhamana. Mimi nazungumza si kama Ukawa, mimi nilikuwa si muumini wa Ukawa toka kipindi hicho, kwamba hatuwezi kukubali kuwapa nchi hii watu madhalimu. Hatuwezi kukubali kuwapa nchi hii watu ambao wanaweza kuibadilisha katiba kwa masilahi ya mtu mmoja. Leo atakuja Marekani hapa, kama Chadema wameweza kuibadilisha katiba kwa ajili ya Lowassa, Marekani anaitaka Dar es Salaam hii. Anaitaka hii Dar es Salaam Marekani. Si anabadilisha katiba, nyinyi mnakuja mnafukuzwa hapa. Tunakuja tunafukuzwa hapa Dar es Salaam. Hiyo ndio misingi ya kwanza. Kwa ndio maana misingi tukajua kwamba hiki chama kifai. Tulikopo na wagombea wazuri, Willibrod Slaa. Mimi namkubali. Alikopo ana misimamo. Ndio maana leo unakuta paka bunge linayumba, kina Ali Mamblea hawana pa kushika. Hawana hoja, hawana mashiko. Leo wanakuwa watu wa kuropoka ropoka tu, wanatafuta kusimamia. Wamekosa kusimamia huko kote, kina Tundu Lissu, kina nani, wanashindwa kusimamia kutokana wanaangalia walikoangukia, hawaangalii waliko jikwalia. Walipojikwaa baada ya kumchukua fisadi kumleta kwenye Ukawa. Wewe nikwambie kwamba profesa ni mwanakafu halali, tena yuko makini, yuko ngangani, na hana hiyo mifumo ya kusema anatumika na CCM. Hatumiki na CCM.
Sasa kipi kilimtoa na kipi kimemrudisha?
Kilichomtoa profesa kuvunja misingi ya katiba, kuvunja utaifa, kuvunja ile misingi ambayo tuliyokubaliana, kukataa udhalimu, wizi, utawala wa kibabe ambao hawa kina Lowassa, kina Sumaye ndio walikuwa mawaziri. Kwa mtu nafsi ikajiuliza, hivi leo mimi profesa nilikuwa naizungumzia Esco, nilikuwa naizungumzia Richmond, nilikuwa naizungumzia mirahaba ya madini, uchambuzi wa kina. Profesa alisema akipewa nchi hii kila Mtanzania anawezekanika, yani ufanye shughuli zako ukapata dola 60 kwa mwezi kutokana na mali zilizokuwepo ndani ya taifa hili. Yeye ndiye alikuwa anatangaza. Je, unapomuuza mwizi ambaye huyu tayari ameidhulumu serikali ya Tanzania, unaonekanika wewe ni msomi gani? Wewe mchumi gani? Atakuwa si mchumi huyo, mtu ambaye sasa mwelekeo huu yeye nafsi ikajiuliza. Na mimi niseme kwa kumwogopa Mungu, mwenyekiti wangu wa taifa nilikuwa nampigia simu hata katika ofisi hii Buguruni hapa, Mungu atakuwa shahidi. Nimekuja hapa mimi kuwaambia wakina Mketo wako humu, kuwaonyesha misimamo yangu kwamba hilo mnaoungana nalo hao, jambo hilo litatuletea ugumu katika taifa hili. Mimi siwezi kuwaunga mkono hao. Kwa hiyo kuondoka kwa profesa, sababu ya misingi, kwanza taaluma yake, kuondoka kwa Willibrod Slaa amefanya vizuri kabisa. Ndio maana katika Chadema na msifu naibu katibu mkuu wao Bwana John Mnyika, alionyesha hakutaka kuzungumza, lakini alionyesha kuchukia kwa nafsi. Pamoja kidini wanasema kuchukia kinafsi ni udhaifu. Mnyika mbunge hapa nani hapa Malamba Mawili, yaani kuchukia kinafsi ni udhaifu, lakini kaonyesha, hakuonyesha supporter.
Ya kumuunga mkono Lowassa. Ile mimi nililiona yule kijana nikamchunguza sana kwa makini. Lakini niseme kwamba leo hii sisi katika taifa hili, waheshimiwa waandishi wa habari, tena mimi nasikitika sana, inawezekanika tuna matatizo katika nchi ya waandishi wetu wa habari. Waandishi wa habari mikono yao ndio iliyoandika ufisadi wa Lowassa. Tena kwa mikono yao tena wanamsafisha Lowassa. Hivi inaingia akilini mheshimiwa? Tunazalisha kizazi gani? Kwa hiyo hali hii mimi niwaambie kwamba kama mnanihoji, kama ni mwenyekiti na ni mjumbe wa mkutano mkuu na ni mwenyekiti ambaye nilienda kwenye mapambano kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa, huu ndio msimamo wetu. Pamoja kuna watu wanatoa matamko, wenye vitu wasio wa serikali za mitaa, sijui madiwani, sio wabunge, kauli zao hazitushughulishi, hakishughulishi chama hiki. Sisi chama hiki tunashughulika na katiba. Wao kama wao watakuwa kama wao. Na ili nyinyi mjue, waandishi wa habari, wanachama mnawasikia wanasema nini? Leo hii Maalim Seif anawavusha watu kutoka Zanzibar, anawaleta pale Wazanzibari, anawalazimisha. Kila siku anafika mahali mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani anamkufuru Mungu, anasema yeye atakuwa na Idi mbili. Sisi tunasikia kwenye vyombo vya habari. Idi ya kutangazwa wewe kuwa rais, unakuwaje wewe rais kama unashindwa kuongoza taasisi, kumaliza mgogoro wa taasisi yako ambayo panginepo wanachama wote hawazidi panginepo milioni 2? Leo upewe taifa. Ungepewa nchi unaweza kumaliza migogoro. Kwa sababu katika nchi kwa mfano mnakuta hivi Kongo kunakuwa kuna mgogoro, Burundi kuna migogoro, watu wanafanya migogoro katika nchi zao na marais wapo wanakaa wanatulia wanatengeneza ile migogoro yao. Kenya hapo kunakuwa na migogoro. Sasa yeye apewe nchi, mgogoro ndani ya chama chake anashindwa. Mgogoro wa nchi yake ukiingia ataweza kumaliza?
Sasa
Anawadanganya Watanzania.
nilikuwa na swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize pia lenyewe kwamba Profesa aliamua kuondoka na aliondoka pia katika kipindi ambacho ni kigumu, inawezekana watu wengine ilikuwa ni vigumu pia kumuelewa. Unaona, sasa leo ameamua pia tena kurudi. Huhisi kwamba angekuwepo ndani mule mule wakati lile tatizo linaendelea na akaamua kulisevu, ingekuwa pia ni msaada mkubwa kuliko yeye kuondoka? Na ameamua kuondoka kwamba misi kwamba labda moyo wake utakuwa uko sawa zaidi kuondoka. Ameamua pia tena kurudi. Je, huko kurudi kwake ahisi kwamba ndo anawatatiza pia watu zaidi na watu wanashindwa kumuelewa zaidi?
Asante sana mheshimiwa mtangazaji. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa muhemko ule wa kisiasa leo hii hata viongozi wa dini, nataka nikwambie, walifika mahali waliujua ule ukombozi. Viongozi kabisa wa dini wa madhehebu, hata wakawa Muislamu, wakawa Mkristo, walifika mahali walimjua Lowassa atawapa nini? Matumaini. Ni vyema mtu ukijitambua, wajue hilo ndio tatizo, na Mungu hawezi. Uongozi unatokana na Mungu, hautokani na shetani, kwamba akae pembeni kimya. Ule ndio ustaarabu. Ndio maana anaitwa Ibrahimu yule bwana. Anaitwa Ibrahimu maana Ibrahimu ni baba wa imani, mtu mwenye kuvumilia. Kwamba lile yeye angetoka angezungumza kama alipozungumza Wilbrod Slaa. Haya ni matapishi, haya nini? Hapana, si hekima yetu sisi. Hekima yetu sisi kwanza kumvumilia mtu. Akaona kwamba amvumilie, ndio maana barua yake inasema yeye ameamua kujiuzuru. Kaainisha matatizo yaliyomfanya ajiuzuru kwenye Ukawa na kwenye chama, kaainisha kwenye barua yake, siko kuwatangazia wanachama au kuwatangazia taifa. Nyinyi mnakuja kujua kwamba kajiuzuru kwa sababu gani Profesa Ibrahim Lipumba. Baada ya lile vuguvugu limefanyaje? Limekwisha. Kipindi kile ilikuwepo haiwezekani. Mimi mwenyewe nilikuwa natukanwa. Mimi mwenyewe. Lakini kutokana na misimamo yangu, nikija hapa ofisi kuu nilikuwa nawaambia misimamo yangu vile vile. Kilombero na kuishi mimi niliwaonyesha watu misimamo. Nikifika kwenye jukwaa kama mwenyekiti wa wilaya nilikwambia mimi siutambui Ukawa, kwamba hatuwezi kumuuza mtu fisadi. Lakini nikajua kwamba nikisema na mimi nijiudhuru tutampa advantage Lowassa kuchukua nchi. Ndio maana niliwaambia katika ile hiyo cheni, mtu akiiangalia anaweza kaiona ndogo. Mimi kazi hii nilianza kuifanya kutoka kipindi walipomchagua Lowassa. Kwanza kujiunganisha na wenyeviti wa wilaya wenzangu wote kwamba tuhakikishe huyu nyoka asipewe nchi, tutakuja umia.
Hiyo ndio kampeni ya kwanza. Tukasema na sisi tukionyesha kwamba kumsupport profesa tunaamua kujihudhuru, tukitoa mwanya mkubwa sana wa Chadema huyu fisadi kupewa nchi. Lakini sisi tukae hapo hapo, sisi tunafanya siasa. Tumefanya siasa na tukafanikiwa. Sasa tumeshafanikiwa. Hili joka limeshindwa kupewa hii nchi. Sasa tunafanyaje? Tukaamua kurudi nyuma sasa, kumwambia Prof, hii ni taasisi. Taasisi hii si ya Sefu. Hiki kinaitwa chama cha wananchi. Tunakuomba urudi kwenye chama. Akasema mnanizia kitu kama tunakuomba urudi kwenye chama. Amekataa. Kwanza amekataa sana profesa. Tumempigia magoti sisi. Akafika mahali akasema kwamba basi nitadesign barua yangu. Yeye ashawaambia kwamba atafanya shughuli zake za uchumi. Lakini kwa kuliangalia taifa hili jinsi lilivyo, hatuwezi tukamwacha mtu kiungo muhimu kama huyu. Kamwacha mfungaji magoli. Hivi nataka nikuulizeni waandishi wa habari na wenye kunisikia. Mwanasiasa gani Tanzania hii aliwahi kuvunjwa mkono? Mwanasiasa gani Tanzania hii aliamua kutoka mbele kina Mbowe wanayandaa? Huwezi ukaupata ukombozi katika taifa hili bila watu kupata elimu ya kutosha. Profesa yeye mwenyewe Januari 27 kaandamana 2001. Kawaambia ndilo vuguvugu la katiba linalokuja Ukawa. Sisi ndio tuliokuwa tunaidai katiba huru. CUF. Tumeandamana Januari kwa ajili ya katiba na tume huru, na tulifanikisha kwa Zanzibar. Zeki ya Zanzibar tukawapeleka wawakilishi watatu na mpaka tukapata serikali ya nini? Ya kitaifa. Kwa yayo matunda yamepatikana kwa ajili ya profesa. Maandamano yale. Haya, baada ya uchaguzi hawa wenzetu ukawa wa biskuti huu, ukawa huu wa CCM huu ambao uliotengeneza huu hapo. Haya, wamesema wamedhulumiwa, wamefanya action gani? Hawa si wana mapambano, hawa ni wapiga dili. Na mimi nataka niwaambie waandishi wa habari na Watanzania wenye kunisikiliza. Watanzania wenye kunisikiliza. Chadema hawana malengo mazuri na taifa hili. Hawana malengo mazuri kabisa. Hawa lengo lao ni kufanya biashara. Na mimi kwa jina lingine nawaita Chagadema. Yaani kuna dema wale watu wavuvi wanalifahamu linatengenezwa mtego mkubwa sana. Kwa hiyo samaki mdogo anaingia, mkubwa anaingia. Maji yakipiga unakufa humo humo. Kwa hiyo ndio hawa waheshimiwa. Hawana malengo mazuri na taifa hili. Aliyokuwepo na malengo mazuri ndani ya taifa hili ni viongozi wawili, Willibrod Slaa, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Hawalikuwa hawafanyi siasa za kinafiki. Toka mbele wanakwenda mbele. Slaa kapigwa 2011. Na wakumbusheni nani ilikuwa Iringa hii. Maandamano kutafuta ukombozi nchi kama hii ambayo watu walishafanya, wengine wameishi nchi kama masultani. Hawataki kutoka, hawezi kutoka hivi hivi. Hawawezi kutoka hivi hivi. Lazima watoke kwa ambush. Na wafe wachache wanufaike wengi. Ndio mfumo duniani kote wanafaulu. Hata Kenya hapo nakuta katiba ya chungwa na nani ndizi na chungwa. Wamefanikiwa, wamepata tume huru, wamefanya nini? Ndio wale wameungana, watu wanaendelea. Sio sisi hapa, sisi siasa zetu hawa wenzetu Wachaga, niseme sizungumzie ukabila. Lakini hata ukienda hospitali, nenda hospitali, mtoto amezaliwa, hapa mtoto wa Mpogoro, hapa mtoto wa Mzaramu, hapa mtoto wa Mchaga, nenda kadondoshe hela. Utamkuta wewe, utajua, utaangalia tu mtoto wa Mzaramu ataendelea kulala hivi. Mtoto wa Mchaga atastuka, masikio lazima yasimame. Wao na fedha tu. Lakini ukitaka ukombozi niwaambieni, mtuunge mkono chama cha wananchi CUF kiko salama, tena tunaisimamia katiba. Sisi hatuwezi kubadilisha katiba kwa maslahi ya wafisadi yoyote yule kama Chadema.
Sasa tunaona kwamba CUF kama hivyo mgogoro wenu kwamba umegawanyika katika pande mbili. Kuna upande kama wa hivyo tunazungumza upande wa Maalim Seif na kuna upande wa Profesa Ibrahim Lipumba, upande ambao unatambulika na msajili wa vyama. Sasa tunaona nyinyi upande wa Profesa unafanya kazi zake nyingi hapa Dar es Salaam. Hatujaona upande wa kule, una upande wa Zanzibar, upande wa Maalim Seif na wenyewe unafanya kazi kule Zanzibar. Sasa hii imekaaje?
Niseme kwamba ukizungumza CUF, yani kuna upande wa Chadema, kwa sababu Seif hasimami kuigombea CUF. Kwanza watu waelewe hivyo wa Tanzania na wapenzi wa CUF. Seif anasimama kuitetea Chadema.
Lakini bado anapeperusha bendera CUF.
Ni kivuli tu kaiweka tu mbele hapo. Kama angelikuwepo Seif, yeye anapeperusha bendera ya CUF, ofisi yetu ni hapa Buguruni.
Matatizo si dawa yake kuikimbia, wakafungue Bible. Matatizo kuyasogelea, kuyakalia jirani ili muyamalize.
Lakini si wamefungua ofisi nyingine ile wanayo ya Magomeni,
Ile sio ofisi. Ofisi yoyote, mambo yote ya kiserikali. Hata mimi nimetoka Kilombero leo hii, nimekuja niko Buguruni. Nimekuja jana hapa. Niko Buguruni nakuja nafuatilia mambo ya kisiasa.
na wale waliokuwa kule si ni wabunge wenu pia?
Wale ni wabunge wa CUF.
Okay.
Wale ni wabunge wa CUF, lakini wanaiitika Chadema. Yaani Seif kwa wale kawakabidhi Chadema. Na hata hivyo hapo anapata taarifa, nimefika hapo tu kuna mwanaharakati mmoja hapa ameniambia kwamba amewaona wabunge hao wako katika ofisi ya kanda ya Chadema, ofisi ya kanda ya Chadema. Kwamba sasa mbunge wa CUF anaendaje Chadema? Hata tafsiri ya Ukawa ni nini? Hivi vyama vijaungana. Ukawa mimi nasema naona ni ukakasi. Ukawa sio chama. Chama ndio hiki hapa. Na mimi niwaambia wote wanaotoa matamko, wanaofanya nini, watakuja kujimaliza kisiasa.
La mwisho kwa wanachama wa CUF na wapenzi wa CUF.
La mwisho, na waomba wanakafu wote Tanzania bara na visiwani tuisimamie katiba ya chama chetu, na niwaondoeni msemo mnaosikia wa waandishi wa habari wanaosema kwamba Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ni mwenyekiti wa msajili wa vyama vya siasa. Neno hilo kwanza futeni. Mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ni mwenyekiti wa taifa na wala si wa msajili, aliyotokana na sisi wajumbe wa mkutano mkuu taifa tuliochaguliwa ndani ya wilaya zetu chini ya wajumbe waliotoka 22 kwa kila kata. Tumekuja kuwawakilisha sisi hapa Dar es Salaam. Ndio ushindi wa Profesa Ibrahim Lipumba. Huu ni ushindi wa chama, si ushindi wa Lipumba. Chama kimeshinda, kiko ngangali, turudi tu.
Naitwa Shabani Choga, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya Kinondoni. Na nilichotaka kukizungumza, nilitaka niwaeleze Watanzania kwamba viongozi wanaojiita viongozi wa chama ambao leo wanampiga vita Profesa Ibrahim Lipumba, wale wanafanya kazi ya kuhakikisha wanashirikiana na Chadema kuhakikisha wanadhoofisha chama chetu. Nasema haya kwa sababu ni ushahidi ambao ninao, nimeuona kwa macho yangu. Ilikuwa ni juzi nimemuona mwenyekiti wa wilaya Kinondoni ambaye ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi wa Chama Taifa, alikuwa ofisi ya kanda ya Pwani katika kuandaa mikakati ya kuhakikisha wanawapata vijana watakaokuja kesho kuongeza nguvu upande wao. Leo tena pia nimewaona viongozi watatu katika ofisi ya kanda ya Chadema, kanda ya Pwani iliyoko Magomeni, wakijaribu kuzungumza na viongozi wa Chadema kuandaa mikakati ya kuwakusanya vijana wa Chadema watakaokuja kuwaongezea nguvu kesho siku ya kesi. Sasa haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu wa Tanzania kwamba wale wanaojiita viongozi na wanasema wanakubalika na wanachama, wale wanaokuja nao katika matukio ya chama si wanachama halisi wa chama cha wananchi CUF. Wale ambao wanaotoka katika kundi ambalo linamuunga mkono Profesa Lipumba ambaye ndio mwenyekiti halali wa chama ndio wanachama halali, kwa sababu sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Kinondoni na viongozi wa kata zetu ndio tunaohamasisha wanachama wanaokwenda pale, lakini wenzetu wanawakusanya vijana wa Chadema na ndio wanaokwenda nao, na ushahidi tunao, na mimi ninauona kwa macho yangu, kwa sababu labda niseme wanaona wataona wengi, lakini mtaa ninaokaa mimi, nyumba ya 8 kutoka nyumba ninaokaa mimi, katika mtaa ninaoishi mimi, ndipo palipo na ofisi ya kanda ya Pwani ambayo inatumiwa na Mheshimiwa Sumai. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaona baadhi ya wabunge wa Chadema wa CUF, nikiwaona viongozi wa CUF, na leo nimewaona viongozi watatu wa CUF wa wilaya ya Kinondoni. Alikuwepo alikuwa ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni Juma Mkumbi, alikuwepo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Kinondoni anaitwa Seif Sudi, alikuwepo ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Kinondoni ambaye ni diwani viti maalum wa CUF anaitwa Leila Hussein. Walikuwa katika ofisi ya kanda ya Pwani, wamekuja kuandaa mikakati ya kuhakikisha wanawapata vijana wa Chadema watakao kuja kesho kwenye matukio ya siku ya mahakamani. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wafahamu kwamba wanaodhoofisha chama chetu sio wanakafu. Wanaodhoofisha chama chetu ni Chadema, kwa sababu malengo ya Chadema wamekusudia kwa dhati ya moyo kwamba kuua vyama vyote vya upinzani Tanzania wabaki wao, na kwa sababu wao wana malengo yao. Kwa hiyo hili ndio ambalo nilitaka nilizungumze.
Kwa Watanzania waelewe na niwaondoe wasiwasi wale ambao wanaodhani kwamba chama kimekufa. Sisi kama wanachama na viongozi ambao ndio tunashirikiana na wanachama tunafahamu bado chama kipo na kimesimama, na haujawahi hata siku moja kusikia katika nchi hii kwamba kuna sehemu hata moja katika maeneo ambayo kuna wanachama wa CUF umesikia wamehama, kwamba labda kuna madiwani, labda kuna wabunge au kuna viongozi wa chama cha wananchi CUF wamehama kwenda chama kingine chochote. Lakini ni juzi tu tumesikia kwamba Arusha Chadema wamekimbiliwa na wadiwani. Umeona? Na ukiangalia kwa uhalisia kama wanavyozungumza viongozi, alivyozungumza kiongozi ambaye alikuwepo hapa muda mfupi, ni kwamba wale Chadema wanachokifanya wanakusanya makapi. Na ukiangalia kwamba ninaposema Chadema hawana malengo mazuri na nchi hii, haijawahi kutokea katika nchi hii toka vyama hivi vimeanzishwa, mtu akaharibu ndani ya CCM akafukuzwa akakimbilia ndani ya chama cha wananchi CUF, kwa sababu anafahamu kwamba chama cha CUF hakichukui makapi. Chama cha CUF ni chama ambacho kinasimamia ukweli, na Tanzania ilivyo tatizo, ukisema ukweli hauwezi kukubalika. Watanzania wasidanganywe na hichi kinachoendelea ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ninachosema, nawaomba wanachama wa CUF Tanzania, wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani, kesho tufurike kwa wingi mahakamani kumuunga mkono mwenyekiti wetu halali wa chama. Hakuna tatizo lolote litakalotokea, na hao vijana watakaowaleta waje ili tuweze kuangalia nini tunaweza tukakifanya kesho katika kukinusuru chama chetu. Ni hayo ambayo nilitaka kuzungumza, labda kama